Kuomba Nerea, sitoe mimba yangu we. Unalana vifua nguo.
Bahati yako ningekuadabisha vizuri leo.
Sasa sikiliza, hii dunia hii. Dunia iko hivi. Kama mumeo hana hela, we ni mtoto mzuri. Mwanamke siku zote halali na njaa hata siku hii moja, na wala hawezi kuchujuka hata siku hii moja.
Sikia wewe nikwambie. Mnaelewa? Nikitoka haikuhusu, nikiingia haikuhusu. Wewe umeshindwa kufanya kutafuta hela ya kula. Sasa wacha mimi nikakutafutia hela ya kula. Tena nakwambia hivi Kibubu, nimekuchoka, sikutaki, sikupendi. Ondoka kwenu. Wewe una kwenu.
Ah, mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea hiyo mimba. Mwenye mimba yake anajijua.
Mke wako yeye mwenyewe hataki kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza ukaekwa nyuma vile vile. Ni si kitonga, unashika kitonga tu.
Kwa hiyo mwenyewe pia ukipanda unawekwa nyuma.
Wewe mimi si wewe siweko nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijawahi kupanda lile gari, tunaongeaga tu nje hivi different.
Unaona kazi hiyo? Haya ndio maisha. Kizagazaga ndo kama hiyo. Ungekataa kwenda, ingekuwaje?
Singekuwaje.
Umeona? Maisha kusaidiana hii dunia. Ukipotea mwenzako anakuongeza sawa.
Hamna kuta anatemea mate, anatemea mate.
Mwache temea mate.
Natema mate.
Ukitema mate mimi maji nakunywa afu nakuwa nimekula mate yako.
Mbona mnapenda makelele asubuhi? Si ameisha na nyamaza ameisha.
Wewe unidedenta stemi mate.
Shemeji Nuru, umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo?
Yaani simpendi kwa sababu nina mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mwanaume gani asiokuwa na hela? Mimi ndamwangalia mwanaume asiokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma.
Nini?
Naomba wewe kaka. Naomba.
Haina haja ya sabuni. Naomba uinuke ukadeki choo.
Maji ya chumvi haya.
Na nimeujambia.
Kuna haya mazingira tu ya Uswahilini bwana. Wewe niwe mbunge lazima nijiheshimie bwana. Nikiwa taki bungeni unafikiri nitaongea sauti nye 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 nye, hakuna. Lazima ni bungeni natulia, Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima.
Tena ninakuja kwa ukali na upole, binti Kisula mkale wa mapozi, nisiyopenda makuzi, mnajiita wakombozi kumbe warembo vikojo.
We mtoto, sasa nikwambie, kama kwamba ni kwenu hakuna watu wazima kama mimi au hakuna kubwa kama mimi, hapa nitakuadabisha. Pumbavu mkubwa.
Ustaarabu, adabu. Mtu kama anaambiwa polepole asikie anataka nini?
Kichambo.
Mmenielewa? Katika safari yenu mlotembea, sijui mmeenda wapi, safari yenu hamjapotea, mmefika hapa ndo Kigoma.
Unasemaje? Kama angekuwa mume kwako wewe, matatizo yako na mumeo usingekuja kutuambia upo nyonyo.
Kwa hiyo na nyie mnachonifurahisha mnamchamba mpaka anatakasika.
Baby, baby, ona, baby, nisikilize basi.
Wewe una bwana wewe.
Nenda huko wewe. Kwenda. Nini? Nini?
Wewe sikiliza Abda.
Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Mwanamke wewe. Nenda huko.
Baba bwana, mimi kule uliponituma kwenda kufanya umalaya ubuoni ule nimeibiwa, kwa sababu kama mimi nimemfundisha mwanangu Amina kuibia wewe na baba yako akakufundisha wewe ukaaba ili uende guest na wanawake.
Mke, sikiliza basi kwanza. Ananing'ata. Nisikilize basi mke wangu. Nisikilize ananing'ata. Majirani. Nisikilize basi baby. Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi.
Nawe kelele, sonye domo kanya manyongeza. Kelele, katafute mkorogo huko ujichubue.
Zurula na dude lote ili mee uko kote huko na zurula.
Tena tuzurula na madude, sio dude moja, madude matano.
Ndio unavyojidanganya. Wewe mtu mzima, muda wako ushaisha. Hapa mjini utakie, katafuta sehemu ya kukaa. Eti na wewe una kundi. Una kundi hili? Hili nalo kundi. Wenzenu wanapokuja kusuta wanavaa madera.
Ah, alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe. Oya we, kunguru afugiki.
Umeelewa? Umeelewa? Bado sijaanza hiyo. Hiyo tu nimekuweza kama majibu ya mabaya ya mtoto hali ndio itakuwa ni hiyo. Lakini kama majibu mazuri leo utafurahi na kucheka. We, usinichulie. Nitageuka sasa hivi kwa afisi.
Lakini mume wangu ni nini?
Wewe, nyamaza. Mpaka tumalizane siku mnalia manake nini? Wewe kwa nini unakuwa huna siri? Hebu nipe chai yangu kila siku nikitoka hapa. Nipe. Lete chai. We, lete chai, lete chai. Asante mke wangu. Nipe chai tena. Asante mke wangu na mimi. Na mimi njoo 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 njoo.
Mume wangu.
Bye. Asante mke wangu. Usikose kumpeleka hospitali.
Sawa mume wangu.
Naomba leo nipikie ugali na mlenda. Sawa?
Sawa mume wangu.
Sawa.
Haya sawa.
Haya.
Haya bye.
Haya, usikose kumpeleka.
Mume wangu hatari. Siku akiamua anakupa mapenzi mazuri, lakini siku nyingine inakuwa kama vile shetani sijui namna gani. Yaani mwanamume mimi sipati kusema jamani, mwanamume mbaya.
Ndio. Mbona umetapika na mimba?
Najisikia vibaya.
Vibaya. Lakini nadhani kama nina siku ya tatu au ya nne kila siku nasikia uko ndani kwamba unatapika. Kweli si kweli? Kwa hiyo siku zote unazisikia vibaya.
Juzi nilikuwa sijashiba.
Okay. Kwa hiyo huna mimba. Sasa tunachofanya sasa hivi tunaondoka sasa hivi kwenda hospitali. Lakini nikikugundua una mimba. Nikikugundua kwamba una mimba, unajua nimekumaliza. Ni heri uongee ukweli wako. Una mimba, una mimba. Una mimba, una mimba. Una mimba, una mimba.
Na mimba baba.
Eh? No, labda inawezekana labda naota. Naomba uniambie ule ukweli. Una mimba, una mimba. Wewe una mimba, una mimba. Wewe una mimba, una mimba, no. Una mimba, una mimba.
Na mimba naye.
Umetoa wapi? Umetoa wapi? Umetoa wapi?
Kule baba kule.
Kwa nani? Umeiokota? Umeokota mimba? Nani kakupa ujauzito?
Bana kupeleka.
Shenzi, naomba uniambie kijana gani? Hapa mtaani au sio hapa? Eh?
Sio hapa.
Eh?
Sio hapa.
Nitakuua. Nitafanya nini? Nitakuua. Babu. Nini unachokosa hapa nyumbani? Kumbe
Hamna.
siku zote nakukanya na kukuonya kila siku. Hivi uliona wapi kaburi la mtu aliyekufa sababu hajafanya mapenzi siku nyingi? Nani? Wewe jibu mpumbavu, nani? Pumbavu. Wewe unachezea mimi. Unachezea mimi. Unachezea. Unachezea. Sasa sikiliza nikwambie kwa usalama wako. Sitaki nikuone hapa, toka. Hivyo hivyo ulivyo, sitaki uingie ndani. Toka, sitaki kupiga magoti. Wewe. Toka, toka sikuone.
Nisamehe.
Sina msamaha. Nimekwambia toka, toka. Unajipenda ujipendi? Unajipenda ujipendi? Nikiingia ndani nikitoka nimekumaliza. Kwa usalama wako toka. Sina msamaha na wewe. Nimekwambia toka. Huwezi kunitia aibu mimi. Nini unakosa ndani? Basi. Taratibu tu. Hivi unanielewa unielewi? Unaelewa Kiswahili uelewi? Toka. Toka, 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 vuka gari. Toka pumbavu. Na umpelekee mwenye mimba yake, usitaki kurudi hapa. Wewe una mimba, mshenzi mkubwa, una haramu wewe.
Bilkisi!
Hayupo. Nimeshamtimua mimi.
Bilkisi!
Nimemtimua.
Bilkisi!
Nimemtimua.
Bilkisi!
Nimekwambia nimemtimua. Nimemtimua.
Kwani unamtimua mume wangu lakini?
Nimemtimua kwa sababu anataka kutuletea wajukuu. Na sisi bado tunakula ujana wetu. Kisa cha kunyewa mavi, kukojolewa na kila kitu manake ni.
Kwani Bilkisi ana mimba?
Sasa unauliza unyevunyevu chooni, mtu asipojisaidia haja kubwa atakojoa ataoga? Ana mimba, njoo njoo njoo.
Nini? Kama sio matapishi yake. Anachukua ngapi? Hivi wewe ni mama ndani ya nyumba, ujue kama mtoto wako ana mimba?
Mimi namwangalia mbona kila siku nashangaa unakuta mimi mtoto.
Ah, unamwangalia tu kama unavyoangalia kwenye TV, si ndio maana yake?
Ah ah.
Eh.
Sio hivyo, nakaa naye kabisa na naongea naye. Nashangaa unakwambia mimi mtoto ana mimba.
Nimembana hapa hapa, amesema ni kweli kwamba ana mimba. Tena ana mimba ya muuza nini? Sijui muuza nini, sijui muuza koni, sijui ni nini. Eh.
Muuza koni.
Utakutuletea nani tu mjauzito tu hapa na nini?
Lakini kwani umemfukuza mume wangu?
Eh?
Kwani umemfukuza lakini?
Nilichomfukuzia.
Eh.
Ndio nilichomfukuzia. Toka na sikuone hapa, nitakumaliza mimi wewe. Toka ni kwa wewe, nitakumaliza pumbavu mkubwa wewe. Mshenzi nete wewe mimi mtoto sijajua kama mjamzito, sijui na nini kila kitu. Kwa nini umemfukuza mume wangu pumbavu mkubwa wewe? Mimi sasa kupata na nini mimba hapa? Wewe na mwanao wote nyewe leo moja. Angalia sana sio kwa kuandika talaka mshenzi wewe. Na wale wako mtoto wangu kanyaga hapa, aje tukaingia ndani je nimkute hapa. Nitakufekela bali miguu yako pumbavu mkubwa wewe.
Basi naomba ni.
Njoo, njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo. Wewe nimekwambia tu. Nimekwambia toka, toka hapa nje. Toka hapa nje nimekwambia. Toka hapa nje. Nikija tena kumaliza toka, toka, toka njoo.
Kuja mume wangu.
Hivi wewe unapata wapi akili au ujasiri wa kwenda njoo kaa hapa, kaa. Kaa hapa, piga magoti uniangalie, shenzi. Unapata wapi ujasiri wa kuweza kuongea na mimi? Unapata wapi ujasiri wa kuweza kunijibu mimi?
Samehe mume wangu.
Fuatisha maneno nitakayoyasema. Sawa? Nishi.
Lakini mimi sijamtuma mume wangu.
Nasema hivi, fuatisha maneno nitakayosema. Acha mdomo. Sema nisamehe mume wangu, haya twende.
Mume wangu.
Rudia tena. Rudia tena. Toka sikuone. Sasa sikiliza. Adhabu yako, adhabu yako. Adhabu yako. Unafahamu mzungu wa kata alivyo? Ndivyo utakavyolala kitandani.
Ah, sio hivyo mume wangu, sio.
Kumbe nini?
Mimi lakini sijamtuma.
Ni mwanamume bwana, sio kutawaliwa na wanawake pumbavu.
Unajua mama Kifito, ili swala la takataka sasa hivi katika mtaa wetu imekuwa kikomo.
Kikomo unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Maana mimi uelewi nazungumzia kitu gani hapa?
Sasa mimi nitajuaje unachokiongelea? Maana takataka, takataka kama takataka. Unavyoniambia imekuwa kikomo, mimi mbeba taka.
Au mpaka tuanze kuzungumza Kichina labda chang chung chang ching chang chang wa.
Unamaanisha nini? Mume wangu. Hayaishi tu. Tangu juzi tumeshaongelea tumeyamaliza.
Yako recorded. Ukitaka kusikiliza unasikiliza muda wote.
Ah, nisikilizishe.
Nimesave kwenye CD, kwenye tape, kwenye Chrome, kwenye flash, yote hapo. Hadi kwenye kompyuta RAM 260 na external.
Na mdomo wako.
Mabibo. Sasa hivi sitaki kumuona mbeba takataka wa design yoyote anakuja hapa yeye kama yeye.
Unataka umuone mbeba takataka wa design gani?
Nataka nilione gari hapa.
Hilo gari utalileta wewe, si ndo maana yake? Maana hapa kote watu wote wanalalamika magari hapa, serikali kuleta magari mpaka miezi miwili. Nataka hizo taka zijae ndani. Sasa hata zikija hapa usiniambie nisafishe. Nimechoka.
Na ndio maana nimeenda kuzungumza na mtendaji ili swala aliwekee mkazo ili takataka sije zinafuatwa na gari, sio watu binafsi. Wengine wezi wa vitu vyetu, wengine wezi wa wake zetu. Sasa kama yule anajifanya kuja kuchukua takataka anataka kuchukua na wewe. Wewe takataka.
Mume wangu, mimi hivyo kweli unanitia aibu. Mimi mke wa mtu leo nikachukua na yule mbeba taka, nikachukua na mbeba taka. Hivyo kweli mimi nitakuwa nimekushushia hadhi kiasi gani wewe?
Na ulipokuwa unamwambia eti kama unanipenda sijui nini, ilitokea wapi ile? Madogo na kampani. Ah, wewe umekuwa jeuri yani. Au sio?
Sijawa jeuri hilo.
Sasa mimi nishamaliza na nishaongea. Hapa lije gari only.
Nimechoka kuhusu matakataka. Taka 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 taka. Nataka nijue tutakula nini. Tangu asubuhi mimi njaa hapa inaniuma.
Ah, njaa kuuma.
Ndio.
Wewe jana sijakugea buku.
Ile buku tutakula siku ngapi? Buku lonipa jana ndo tumekula jana hiyo hiyo. Si nimenunua mihogo 1000 jana.
Miogo. Mwanamke kaa ngili, miogo. Sikia. Siku nyingine nikikuachia buku nakuta kuna pilau hapa.
Makachumbari pembeni, mhanjumat, mambo ya maskorodinyo mwe. Sasa vipi?
Pilau eh? Pilau eh?
Ndio.
Mbeba taka leo umemkimbiza alafu tu unasema pilau sijui nini maskorodinyo maskorodinyo ya nini?
Si unatakiwa ujiongeze wewe mwenyewe.
Nimeshajiongoza mbeba taka ushamkimbiza, nani atakulisha pilau wewe?
Kwa hivyo nataka wale wanaonga yule naye.
Eh. Anaonga yule.
Ah.
Eh.
Da, kwa mlikuwa mmependana.
Sijui wewe. Utamalizia wewe, mimi sielewi.
Sawa sawa. Unaongea kabisa kirahisi, laini laini, yani fresh yani.
Bila shida.
Mjinga wa heli wewe. Yaani nataka kuuliza nifanye mbeba taka unamsifia kabisa.
Mimi nimechoka bwana.
Nitakupasua mimi wewe. Ndani. Ndani. Nataka mtoto wa kike. Ndani karate. Twende.
Ah, fresh.
Mbona unaonekana kama umechoka hivi?
Ah, hapana mimi sijachoka. Sema nini? Kwa nawaza kuhusu issue yako. Mimi nataka nikushauri.
Sasa.
Unajua nini East? Kwa sababu zile kazi ambazo unazofanya wewe, mimi kuna kipindi nimewahi fanya.
Sasa. Kweli?
Lakini nilipata na msala kama wa kwako, tena kwako mdogo.
Sasa.
Mimi yule demo kadai na mimi.
Sema kweli?
Kaya mpaka kaya mimi nimeshika taka zile, amekuja pale. Ana mimba. Lakini anataka mimi kutaja jamaa mwenyewe alikuwa yanki yanki hivi mweupe. Ana nguvu kinoma yani. Sasa mimi mimba ile nikaikataa.
Kwani kataa sasa?
Nilivyoikataa yeye karudi kwao kule, karudi kwa mume wake.
Karudi kwao.
Sasa ninaposikia kwa mume wake alivyorudi ilikuwa
Ah, kwa bwana wake.
Ya kwamba mimba hiyo katafute mtu alokupachika, uende akakupachua huko huko. Unajua usinivuruge. Unaenda kinda la kuku wewe. Mbona akili zake kama kuku wewe? Wewe. Wewe mwanamke mbona unakuwa hivi lakini? Eh? Nini sasa? Na bana, yani nimeumbwa kuwachefua chefua wanaume tu kila muda. Nimeumbwa kuwachefua chefua wanaume.
Unajua wewe mwanaume usinichanganye kabisa.
Sio kama mimi nakataa. Wewe unafikiri mimi ungekuwa kweli na ujauzito wangu unafikiri mimi ningekataa kweli?
Umekataa ujauzito ninao, kwa nini unakataa sasa? Umeshakataa alafu unaniambia hujakataa. Wewe si umekataa sasa hivi kwamba mimi sina mimba? Na hii mimba kama ninayo basi sio ya kwako. Ya nani sasa?
Ndio, sio ya kwangu kweli. Kwa nini ningekuwa kwangu mimi ningekataa mimi?
Ya kwako nishakwambia ya kwako, inabidi ukubaliane na ukweli. Mimi ndio wewe najua mwanaume wangu na nimepima majibu ninayo. Wewe mimba hii ya kwako.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Tena inabidi ukae na unisikilize kwa umakini kabisa. Usione mimi kama zuzu au kama bwege bwege fulani ninavyokataa kataa kuona unavyoniforce. Unajua leo inaniuma. Laiti unafikiri mimba ingekuwa kweli ya kwangu mimi ningekataa hii? Kweli? Na sijui nikueleweje.
Sasa hii mimba ya nani? Umeshaikataa afu unasema kwamba hii mimba ingekuwa ya kwako usingeikataa. Umeshaikataa na mimba ya kwako. Mimba ya nani?
Labda nikuhadisie mke wangu story fupi tu uamini kusudi kwa nini mimi nakataa mimba yako. Kwa nini?
Stori na mimba wapi na wapi? Hapa tunazungumzia mimba.
Story na mimba wapi na wapi vipi wewe usiniletee habari za upumbavu? Mimi nakwambia vitu vya maana unaambia story na mimba. Wewe unajua mimi kama hiyo mimba ninavyokuambia kwamba sio kwangu, kwa nini unaniforce? Una
Na kuforce sababu mimi nimetembea na wewe na wewe ndio mume wangu. Mimba ya nani? Wewe si ndio mume wangu?
Sikia mke wangu nikwambie kitu. Huko nyuma nilishawahi kupataga ajali. Ajali tena ajali kubwa. Ajali kubwa ambayo hata kubaki kwangu duniani naona kama vile ni kijindoto fulani. Baada ya kupata ile ajali niliumia. Niliumia. Kwa uwezo wa nguvu za madaktari walipigana mpaka nikapata afueni. Lakini ndani ya uzima wangu wote nilikuwepo. Ndani ya uzima wangu wote nilikuwepo. Nimepungukiwa kitu hichi.
Kitu gani mume wangu?
Katika maisha yangu yote sitoweza kuja kupata mtoto wala kumtia mtu ujauzito.
Ah, kweli mume wangu.
Nini? Na ndio maana ninachokwambia kitu kimoja, hiki ulipochokiokota kukufurumua furumua ndio utaenda kuirudisha huko.
Mume wangu nakwambia madaktari wakudanganya, una uwezo wa kunipa mimba kabisa na hii mimba ya kwako kweli mume wangu.
Nini? Hebu utolee upuuzi wako mjinga, nakwambia ulipokituchusa ndio utaenda kukirudishia huko huko. Upuuzi mkubwa, kuku usiokuwa na manyoya wewe.
Ah!
kama hivyo.
Kama mimi.
Ah, ilikuwa sio kama, yani ilikuwa kama hivyo jamaa mke wake akanywa sumu. Kafariki.
Sasa alipofariki ilikuwaje?
Alafu mapenzi yako ya kujaribiana jaribiana mimi sipendi. Sipendi. Angalie kwanza. Wewe. Wewe. Sweetie. Baby baby. Chum chum chum. Jamani. Unajua mimi masiara sipendi wewe. Chiki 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 chiki. Mbona baridi huyu? Mbona baridi? Sasa baby. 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 Mama yangu. Anataka kunifungisha huyu. Eh? Lakini mke wangu si nishakusamehe wewe. Ushikubaliana mimi na nimeshakwambia basi mimi nimekusamehe. Hata kama hiyo mimba sio ya kwangu mimi nitaitunza. Eh? Mke wangu bwana wewe unanitafutia mabalaa mengine hata hayabebeki jamani mke wangu. Mama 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 wife. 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 Baby. Baby. Mama Kijacho.
Sasa alipofariki mke wake, msala ndio ulizidi nikamwambia. Wewe niambie.
Bwana huyo jamaa huyu mimi namtafuta. Eh. Na eti nikimkamata kwa sababu
Du.
huyu jamaa unajua kanisababisha tukio baya sana. Huyu jamaa anatembea na mke wangu mimi hapa. Ha! Unaelewa bwana?
Mkeo.
Yaani mke wangu live kabisa. Yaani ninavyokuambia hivi nakwambia kitu ambacho ni kweli.
Kwa nini babu unamwacha tu?
Eh? Ndio maana namtafuta kimya kimya.
Unamwacha tu?
Yaani nikimkamata, yaani katembea na mke wangu afu bahati mbaya ama bahati nzuri kamkataa mke wangu. Ile mimba kakataa. Mimi bwana mbovu. Sikufichi ndugu yangu.
Ha, mbovu.
Eh.
Mbovu.
Ndio maana nakwambia yani nikimkamata.
Mbovu baba.
Ndio maana kwa sababu vitu vingine havitakiwi kuna nini.
Basi kia kwambie. Inavyoonekana una hasira sana wewe.
Yaani zaidi ya Simba.
Sasa kwambie, yani mimi nilivyo mimi unavyoniona mimi, unavyoniona hivi. Sitaki kusikia vurugu, sitaki kusikia. Yaani unakuja kuniambia mambo ya mke wako mimi ya kuchapiwa mbovu. Sasa mbovu unafikia fanye nini? Kwani wewe hujui kuchapiwa siku hizi ni siri ya ndani? Hujui hilo?
Ah.
Hujui? Yaani wewe brother na midevu yako wewe unakuja kuniuliza, mimba.
Ndio. Kwa hiyo na watu.
Hao watu hapo washahama kabisa yani. Hawapo kabisa.
Ah.
Yaani da mama yangu. Yaani sikuamini kabisa yani. Kwa hiyo kuuliza mambo ya kuchapiwa. Baba wewe si ufanye kazi wewe. Basi yaishe, yani yaishe. Yaani potezea kimya kimya, mwache azae tu ule.
Sasa sikiza dogo nikwambie. Kwa hiyo wewe umekaa hapa kazi yako kila unaoangalia wanaopita hapa, wewe kazi ya kukaa kusikiza umbea wao. Unataka kusikiza umbea wewe.
Kwa unanitusi eh?
Ndio.
Unanitusi.
Achana kutusi, umekuwa jiko la umbea hapa umekaa.
Unanitusi mimi? Wewe unanitusi mimi.
Bwege sana wewe. Umekaa hapo kiumbea umbea tu kumbe.
Wewe mwenyewe kuku.
Ah, najuta, najuta. Yani kwanza ili tena siku nyingine nitakuja nikupige maeviza hapo hapo unapokaa kaa hapo. Shakujua cha umbea mkubwa wewe. Nafiki.
Juta tu.
Kama sikiza sikiza maneno ya watu tu. Nyinyi mnabisha mnakuja kuwa madalali.
Mwanangu kazi ya taka ina challenge. Si unaona mwanangu siku ile nitaka kufa mimi.
Sasa nakwambia yani issue bwana, sijui nakuaje.
Alafu lile jamaa mwanangu lina mbavu hiki nyama yani. Yaani mimi siku ile nikajua mimi ndio kwa heri yani ndio bye bye yani.
Sema nini? Sasa hivi achana na haya maswala.
Mwanangu na sasa mwanangu nitakula nini mwanangu?
Au Sababu sio mchezo ujue. Mimi mpaka mke mtu alifariki.
Unajua ujue mwanangu mimi na mademu wawili sasa rafiki yangu wote wana watoto.
Ah.
Nitaishi vipi mwanangu? Au unataka niibe?
Basi tutaongea muda ujao.
Au sio?
Eh.
Bwana nashukuru kwa ushauri wako bwana.
Lete ile. Ila hiyo issue mwanangu, mimi niliponea chupu.
Ile mwanangu da. Sema nini unajua? Kuna mdogo wangu yule pale, mdogo wangu Hussein yule unamjua?
Yule mdogo.
Yule mdogo mdogo yule. Ah, mwanangu juzi sikatoka zake kuokota masiso huko sijui nini. Ah, kaja sasa ameumia kidole babu. Ah, acha mwanangu amekuja hapa ameumia nini, nimempa kwanza.
Au itakuwa chupa nini?
Itakuwa chupa hizo unajua wanasakua sana kwenye matakataka yale. Sasa amekuja hapa nikamhudumia kwanza nini da. Na naona haponi unajua. Sasa sijui kule kuna nini kule matakataka kule.
Sema nini, sikiliza ngwambie mwana. Yaani sasa hivi si unajua kule dambo, si ameumia kule dambo. Dambo sasa hivi mambo ya ajabu sana mengi sana jembe langu. Alafu sitoshi yani angalia sana yani. Yaani uchawi uchawi kibao yani alafu muuguze vizuri lakini usiangalie kuuguza wewe tu unampeleka hospitali nini. Angalia na
Sema inawezekana kule dampo kule.
huduma zingine.
Kule kutoka kuna vitu wanafanya kule.
Ndo nataka ufanye hivyo basi mwanangu. Mimi nasema nini? Mimi nawahi.
Au sio mwanangu?
Baadaye tutaongea.
Baridi ni mimi nitafanya mpango nini mdogo wangu apone. Si unajua ndo mdogo wangu ndo nimebaki na yule mmoja nini.
Fresh basi usiofa nini mwanangu.
Poa mwanangu kama vipi poa.
Fresh.
Tupe hai mzee yule.
Poa mwanangu.
Baridi baridi mwanangu poa.
Fresh.
Fresh.
I'm outside. You hold it outside, please. Open the door now. My woman, open the gate, open the door. I'm here for you, waiting for my beautiful. So you changing your body, eh? Please enter inside the house and come with your body, not number 9. I want Auntie Mataka, not you.
Mbona umemwona Mataka nani?
Now you changing, maybe you change your body, please. Enter inside the please. Come with your body, not this body.
Unamtaka wewe nani?
I want Auntie Mataka here. Come here.
Who's Mataka?
My beautiful Onyinye Mato with tomato. Number 8. Okay, left to right.
Simjui Mataka. Na kwenye hiki chumba nakaa mimi peke yangu. Labda kupitia. Umenielewa?
The same room, madam. The same room. Now you want to change my mind. Eh?
As I told you, I don't know Mataka au matakataka. Maana mjini vyumba vinafanana. Unaweza ukasema umeingiza nyumba nyingine, unasema nyumba hii hapa. Humu ndani nakaa mimi peke yangu.
Vipi?
Wow. Nice to meet you.
No, tusipeane mikono bwana. Unajua siku hizi hata madawa yanawekwa kwenye viganja vya mikono.
Tayari, ila sura yako sio ngeni kwangu.
Eh? Yeah, mimi ni mtu maarufu sana katika eneo hili.
Simaanishi hivyo. Mara mwisho tulionana kuna sehemu fulani hivi, kuna baa fulani nilikuonaga. Kanipaga hai. Nafikiri labda ukumbuke.
Eneo gani ambalo nikupa hai? Sababu mimi ni kweli, sababu nafahamiana na watu wengi sana, lakini pia sababu mimi ni mtu maarufu.
No, please.
Kila sehemu ninapopita lazima nimpe mtu mkono. Tatizo?
Please, utakuwa tu umenisahau.
Ya, sasa cha msingi na cha muhimu kwa sababu na safari naenda, hebu niambie kitu kikubwa nini unachotaka kuniambia?
Mimi naweza nikaituliza hofu yako yote. Nikakutoa upweke, uchovu. Mimi naweza kufanyia masaji mzuri.
Kitu gani? Hebu kwanza niachie. Mimi naomba kuwa straight kwa sababu hii unavyosema nitakutoa uchovu, upweke, sijui nini. Mimi sijachoka. Na wala sio mpweke, nina mke na watoto.
Oh, no, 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 simaanishi hivyo.
Ah, usinishike basi. Wewe uzungumza kitu gani?
Una shilingi ngapi?
Kuhusu nini sasa?
Mapenzi. Yeah.
Ah, hebu wewe niachie. Kumbe ni mapenzi.
Ah, no. Yeah.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Okay. Sasa sawa, okay, chukua namba yangu kwa sababu kuna sehemu ninakwenda na ya chukua 0 0 0 0 0 5 5 5 6 7 8.
Okay, namba ni ya muhimu, lazima nichukue namba.
Nadhani.
Okay, naipiga namba yangu mwisho 99.
Okay.
Taiona.
Yeah, nimepata.
Umepata?
Ah, nani jina nani?
Okay, basi sawa. Aprasha.
No, jina ya crush itakuwa ni gumu sana kwangu. Nitaandika my Christopher.
Nani?
Mimi no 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 no, sikiliza basi, ngoja basi.
Ah, vyovyote basi. Ah, no, sikiza basi. Vyovyote mradi tuwasiliane.
No no no, sikiliza, mimi hata mke wangu huwa sipendi aniite baby.
Hizo za watu wachache.
Nitania bwana, nimekukubali. Sawa sawa sawa.
So basi please, naomba unipigie basi.
Oh, sijapiga uso wake, nisamehe kidogo. Bahati mbaya nilikuwa nimeamka mapema.
Na kule bebe yako hivyo hivyo.
No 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 no, hapana hapana. No no no.
Basi please basi baadaye.
Yo, no, don't worry.
Nipigie.
Don't worry. We are together forever.
Bye bye.
No.
Bye.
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 Bye. Una azimu nikupigia simu umeniongezea credit.
Ndugu yangu Kai bwana, ndio kilichotokea. Ndio ambao alikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi bado tunaendelea tunaganga tu, lakini hivyo tukibishibishi ndio maisha.
Ndio unatakiwa upigane kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa kabisa.
Lakini mimi naona unaongea tu.
Lameki, mimi nakwambiaga siku zote ndugu yangu.
Ujue maisha kuna yanapambana vipi?
Unajua mwanaume siku zote ameumbwa ni mateso tu. Yaani mateso, kuhangaika tu.
Yaani hapa mimi sasa hapa nilipo hapa. Yaani hata amani sina. Yaani siishi kwa amani. Kwa ndio hivyo bwana. Lakini
Oga wako tu mwanangu. Yaani usio na wasiwasi hata kidogo.
sasa
Ona, kaa chini. Kaa chini kijana, labda naomba niheshimu. Kaa chini.
Lameki vipi?
Labda mimi niwaambie kitu kimoja. Kijana mwenzenu amefanya tukio ambalo mimi sikulipenda. Na hakuna mtu yote katika dunia anaweza kalipenda. Amempa ujauzito mwanangu. Mbaya zaidi, jana kaja nyumbani tena ameleta fujo kweli. Kwa minajili kwamba eti hautambui wala hautaki ule ujauzito.
Lakini mzee, si swala la kukaa tu nakuja ghafla hata
Sio wewe huwezi kuniambia mimi nikae na wewe. Wewe kama nani Mungu mkubwa wewe? Mimi naweza nikakaa na mtu kama wewe ambaye bado unanuka harufu ya maziwa mamako.
Huyu mzee bwana siku zote mimi naona nagubu tu sababu ashaniharibiaga mara ya kwanza huyu.
Okay. Na nini?
Unagubu.
Na gogo ndio. Nasemaje? Tulia chini pumbavu mkubwa wewe. Nitakumaliza sasa hivi mshenzi mkubwa.
yaani mzee unatoka kule upotaka.
Wewe utalifanya nini? Utalifanya nini? Au hujajua kama ni mwanajeshi mstaafu wewe?
Mbona nashindwa kuelewa Lameki.
Ninachoongea ni kitu kimoja. Vijana wa mtaa huu sasa hivi mtaipata. Yaani kuanzia sasa hivi natangaza vita na nyinyi.
Unajua mzee mimi nashindwa kuelewa. Ambaye amefanya kosa ni yule kule.
Mtanielewa tu. Yaani mtanielewa tu. Vijana wa mtaa huu mtanielewa kwamba mimi ni nani. Ni mzee mmoja ambaye nilikuwa mtaratibu na si mkorofi.
Hizo mzee vitisho bwana. Wewe usikaje huku unakuja unabwata bwata kama bata bwana, papa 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 ueleweki bwana.
Sawa. Okay, nimekuwa bata na kunywa maji machafu. Sio maji machafu tu, mpaka maji ya kinyesi ya chooni. Lakini mmetangaza vita.
Sasa uchanganye bwana mzee. Sisi sio watu wadogo kututisha namna hiyo bwana.
Semaje?
Sio watu wadogo sio kututisha bwana.
Ni wakubwa nyinyi.
Unajua
Hivi vijana siku hizi mnajidanganya nini nyinyi?
sasa mzee tatizo nini? Tatizo nini?
Mimi nashindwa kuelewa Lameki, mzee anakuja tu na
Okay. Ninachoambia kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu. Lakini nitakachowafanya vijana mtaa huu Mtajuta kuzaliwa.
Tutishe bwana mzee bwana. Wewe fanya unavyoweza usitishe kidogo. Sisi wenyewe tunajielewa na tuna akili zetu vile vile.
Endeleeni. Endelee, unajua tatizo,
Bwana achana naye, achana naye, achana naye.
Kama kupuuza unatufanyia rafiki yangu, sisi tunakuta
ngoja nikwambie.
Sasa mwanajeshi
Tatizo lenu vijana,
anatupigia makelele.
mgani?
wewe, tatizo lenu vijana wa siku hizi mnavalia suruali katikati ya makalio, upande unapata joto, upande unapata baridi.
Haina suluhisho, haina suluhisho hayo mzee.
Ndio maana hata akili zenu nyinyi zitulii.
Haina suluhisho.
Wewe unaongea na nani namna hiyo? Unaongea nani?
Sikia kwambie.
Unaongea nani?
Sasa mimi nitaharibu juu la meki.
Wewe nasema ni heri lakini ukiniua nikiingia na nimekumaliza.
Nitaharibu kwa kweli, nitaharibu la meki. Mimi sio mtu nitaharibu la meki mimi.
Nikiingia na nikitoka hama kabisa mji huu.
Mzee,
Lakini nikiingia na kuua kama mbwa wewe, pumbavu wewe.
sasa nikwambie mzee, usipanic sana. Unajua mzee, ukali wako ndio unasababisha.
Hivi wewe ujanja wako utapambana manati ya mzungu wewe? Acheni ujeuri vijana siku hizi nyinyi pumbavu nyinyi. Endeleeni.
Na sisi tutafanya hivyo tunavyofanya.
Kwa nini?
Vile tunavyofanya usitone sio wajinga na tuna akili zetu vile vile.
Nyinyi vijana kama nyinyi ndio nyinyi vijana kama nyinyi ndio vijana, vijana siku hizi ndio maana mnapigwa vijini vya kuwafanya wanawake nyinyi pumbavu.
Usitutishe wanajeshi wako shaacha sasa hivi mzee mstaafu wewe.
Au nikafanya mambo sasa hivi pale.
Lakini mzee, wasa mtoto mdogo yule.
Aha.
Sasa ile pesa tutamfanyia na yeye.
Aha. Siku zote unajua dalili za mtu kufa huwa inakuwa na vituko. Mimi nadhani siku zenu za kufa zinahesabika.
Ah, wapi?
Wewe umekuwa Israeli bwana kujua siku zetu za kufa bwana.
Leo kutisha mwanajeshi mtu mwenyewe pitia mgambo.
Sisi tunakuja kututisha tu. Bwana umekuwa Mungu wewe wa kutoa roho sie.
Okay, labda nizungumze kitu kimoja. Zungumzi na mbwa, naenda kuzungumza na wafugaji au na wafuga nyinyi.
Na sisi tutaendelea kufanya hivyo hivyo tunavyofanya. Sisi ndio vijana wa mjini.
Tutazungumza na Fred bwana.
Mimi kila wazee unapata wengine bwana.
Tutazungumza naye.
Bwana hawa wanijui nini? Wananijua wanijui.
My brother. Hey, my brother.
Unasemaje?
Come here, jump here, jump here. I see you clean the city, eh? Clean the society. Be green.
Yes. I'm just.
I want to talk to you, please. Come here.
Hey, how are you, brother?
Hey, my brother.
How are you?
You know I need a job. I got a woman. The woman is the guru, guru, guru. Even in the back, when the woman movement. Hey! Chineke. Kokabisi. Kabeba. The woman is sugar. You see the situation, taking my money. I'm finished.
Sure.
I'm sure I'm finished. I need a job.
She's in Tanzania?
Tanzania.
Sure.
My brother, I'm sure.
Tanzania is very peace country.
Peace country, yes, but the woman chop all my money.
Yes. Yes.
I don't have any money here. I'm just living the way I am. No money.
Sorry, sorry, my brother. Sorry, my
It's okay. It's okay. So I need a job.
brother. What's your
I need a job. I need to work.
name?
My name is Willie Odemola Obena. That's my name. Oh.
Where are you from?
Lagos, Nigeria. I need a job. Money for air ticket to Lagos. That Lagos, I want to read this country.
You can do this?
Hey!
Because I'm a contractor. I'm working my spa.
You're a contractor.
Yes, contractor.
Contractor. So you want me to work?
You can work this?
Hey, I need the money.
It's okay?
Hey, by this work.
Okay. So you can work in 6 months, you get a fare for to Lagos.
Lagos.
It's okay?
My brother, are you serious?
Yeah. Yeah.
Hey, Chineke. My brother, are you serious? I want to see a ticket to go back.
It's okay. If you're working good, I want a very power.
I'm a power.
If you know this language,
Do you have a girlfriend? Because I have power. Even I can work for your girlfriend. I'm power, yeah.
sure, my brother.
I'm power, my brother.
Okay.
Anything you want.
Okay.
Menye bimo babile pepe kweku. Awofe.
I don't understand what you speak.
But madukwa.
Because in Nigeria language I don't know.
Don't worry.
English, Swahili.
Swahili.
They understand.
I don't know Swahili, my brother.
I don't yeah. This one, that, yeah.
For this issue, hey, even my heart.
You can do. You can do.
Hey, my brother.
Yes, I can do it because I got a problem. I need air ticket to Nigeria.
If you know, Nigeria is the economic is high.
Yes, it's higher.
Than Tanzania.
But when I came here, my economic is going to down, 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 down. Eh?
So you can work 6 months?
Yes, I can work 6 months in order to get the air ticket.
Okay.
My brother, what I want is my air ticket. Returning back to my country. That's what I want.
If you can do, no problem.
This way.
My office is make a contract. Okay?
Contract. But you're so beautiful. Hey, like the person. Sorry, I made that. Don't worry, my brother. I thank you. Hey,
Mimi nilijua tu yule ukimwambia kitu hawezi kusikiliza. Kwa sababu mtu unapita wewe kabisa jiji chafu. Mtaani kila siku matakataka namna hii.
Wewe unapenda uteni, una lolote?
Sio utani, mimi ningemtia kweli mabanzi yule. Wewe mtu Niwe nini sasa?
Ungekuja kuua, ungekuwaje? Bora kumpiga mtu unaweza ukamuua.
Sisi tunataka jiji safi. Sio unapita huku uchafu
Mwili wako huo usijione John Cena. Shauri yako.
Lichi sikia. Wale sio viongozi sahihi, wale ndio walikuwa wanatakiwa wakatwe wale. Wewe pale, wewe kwa nini umenizuia? Kwa mfano, kwa nini umenizuia?
Ungemuua ingekuwa.
Wale viongozi ndio ambao hawastahili kabisa. Na wale ndio wanakatwa. Takataka.
Mwingine.
Hatutaki takataka mtaani. Na nikimwona mtu anatupa takataka mtaani naua.
Wewe umeumbwa lini?
Twende huko. Mtu kakomaa kama nini? Angekuumiza kakomaa.
Mshukuru nimekuhurumia.
Mimi mtoto? Nani mtoto nyie? Mimi naweza kumizaa kama nyie, nimeweka sasa mtaka nini? Eh? Nataka nini?
Unaweza kumzaa nani wewe? Kwanza
Nyie naweza kumizaa nyie washenzi nini? Sichukui, sichukui.
Chukua, taka ondoka nazo.
Sichukui. Nimeweka, nataka nini? Yote haya mimi.
Tunaomba toa takataka zako. Toa, ondoka uchafu wako hapa cha kuongea mambo yako kijikajika. Toa hapo.
Hivyo mtoto ana mwazimu
Kwani nataka nini?
Nakwambia toa. Nitakupiga sasa hivi.
Hamwezi kunipiga.
Nakwambia toa uchafu wako hapo, ondoka nao.
Mimi mtu mzima
Umetumwa, umetumwa, Ushatumwa na wazazi wako.
Hivi mko mtu mzima ungefanya ujinga kama hivyo mtoto lazima.
Sasa nimeweka ndio wenyewe sasa mtajua.
Mtoto shida tumchukue. Hivyo wewe chukua uchafu wako. Wewe. Tutakamata tu. Tutakamata, tutakunywa minyola hiyo kwa mikono.
Tutamshika.
Tutamkamata.
Eh. Tutamshika siku yote.
Hapa ndio nini?
Hivyo ana wazimu.
Katumwa nini mzee?
Tutamshika tunamkumuta.
Mtoto siku hizi
tutampiga tutamshika shoga yangu.
Yaani tutaminyoa ile minyola
Sigara kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Usivute sigara, mazingira hatarishi kama petroli, gesi.
Wewe mtoto unajua sitakukamata wewe. Wewe ni mtoto ni mchezo wa tabia. Kwa nini ulitelekeza taka mtaani kwetu? Kwa nini ulitelekeza taka mtaani kwetu? Unajua sitakushika. Eh? Yaani wewe mshenzi wa tabia ni leo wewe. Mimi nataka tena. Piga kabisa. Yaani wewe ni mshenzi.
Kwa mshenzi pumbavu. Yaani nitakuja kukuua siku. Yaani wewe nitakukamata tu.
Nini wewe mdada, shuka kama unataka shuka.
Wewe ni mshenzi wa tabia.
Shuka.
Unafikiri sitakukamata?
Njoo sasa wewe si unachana mwanamume, mwanamke shuka.
Nitakukamata tena. Leo nimekukamataje?
Nini?
Mchezo wa kutelekeza taka afu unakuja wewe.
Wewe njoo hapa kama una vipi wewe, afu dada ujue wewe.
Yaani nina hasira na wewe, nina hasira na wewe. Wewe unajua sitakushika. Unajua sitakushika.
Nini?
Wewe ni mshenzi wa tabia. Tena tamani nikupige mawe mengi.
Afu wewe mdada ujue nakuheshimu ujue.
Pumbavu wewe. Wewe siku nyingine uje utupe taka kwenye mtaa wetu.
Wewe vipi wewe, usinilingishie wewe.
Nikikushika wewe mtoto wewe. Wewe mtoto kushika wewe.
Shuka kama unataka shuka.
Wewe ni mshenzi.
Usinipandie hewani vipi wewe?
Mwangalie kifupi kama nini vile, jione vile kwanza.
Wewe sifanya mjanja shuka.
Kwenda zako kichwa kikubwa kama na nini vile.
Wewe vipi wewe usinilingishie wewe.
Wewe nitakushika tu utaona. Kwenda, yaani wewe mimi na hasira na wewe kama nini, nitamani nikuue.
Asira.
Yaani wewe mtoto tamani kuwa kuna mawe hapa yani hata nikupige na yaani wewe.
Wewe sifanya mwanamke shuka. Wewe dada wewe jiheshimu ujue.
Toka huko. Kwenda huko. Mwangalie kwanza. Baya kaa nini vile? Alafu wewe na nitakukamata tu. Kwani leo nikukamata vipi? Eh?
Sasa utafanya nini ukinikamata wewe?
Wewe kama mjanja wewe nitakukamata tu. Leo nimekukamataje? Nitakukamata tu.
Kama ukiweza sasa.
Kwenda huko.
We, unataka kufanya nini hapo?
Nini?
Unataka kufanya kitu gani?
Anataka kufanya nini kuhusu nini?
Hivyo mwanamke gani usioelimika wewe? Eh?
Nini?
Unataka kufanya kitu gani mwanamke mzima usiokosa haya wewe, wala usiojua vibaya?
Nini? We mwanamume nusu.
Kila siku tunaongea kuhusu mambo ya takataka.
We mwanamume nusu.
Unataka kufanya nini?
Kwa hiyo we nani? We kama nani eneo hili?
Hey, mimi kama mkazi wa hapa lazima na mimi mwenyewe naniuma.
We kama nani? Kwa hiyo unasemaje?
Uone sura ilivyokuparama kajua la kiamu.
Wewe umeona takataka zote hizi nimetupa mimi?
Usiokosa haya, usiojua vibaya wewe.
Umeona takataka zote nimetupa mimi?
Unaongea nini? Unaongea kitu gani?
Eh?
Unaongea kitu gani?
Uone hata haya, muangalie kwanza.
Wewe mshamba usiojua kuchamba, mjarara, mchambia stiliwaya.
Mshamba wewe mwenyewe hapa, mtoto wa kiume umekuwa shoga, uone hata aibu kuchukua mabwana ya watu.
Umekosa haya wewe. Si unakaa lori. Hivyo mwanamke gani usioelimika wewe? Eh? Usiojua vibaya wala vizuri.
Wewe ulioelimika unaichukua wanaume zetu ndio umeona dili?
Bwana wako mwenyewe amekuja mwenyewe, umenielewa?
Eh? Wewe uliochukua wanaume zetu umeona dili?
Bwana wako amenipenda mwenyewe babu, umenielewa? Na nampa kila anachokitaka.
Akupende yeye kwa lipi haswa? Muone kwanza, inakuhusu na anatupa.
Lo. Yaani kumbe tunahangaika hapa jamani taka, jamani taka.
Eh. Kama ndio kilichokuleta, natupa.
Kumbe wewe kikorogosi unakuja na mwaga taka zako.
Kikaragosi wewe hapa unachukua mabwana za watu uliokosa haya.
Usiokosa haya wewe. Magari kila siku yanapita.
Muone kwanza. Uone hata aibu inakuhusu, inakuhusu.
Hey, babu elimika, nakwambiaje? Mama elimika. Mwanamke gani wewe?
Hivyo una wazimu wewe na unalaana wewe.
Lo, kumbe yani mwanamke yani bado hujaelimika, kumbe mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu.
Ah. Umetokea wapi mtu wewe?
Zaidi ya mpumbavu. Na utaendelea kuwa mpumbavu hivyo babu wewe.
Eh? Yaani umbe yako umetoka kule kote.
Wewe mtoto wa kike elimika, taka sasa hivi gari linapita.
Kuja huku unaniwinda mimi.
Wewe unachukua taka unamwaga msingini ili weje?
Wewe ndio kama nani?
Ili weje? Ili weje?
Wewe kama nani labda nikuulize.
Kama mwananchi wa kijiji hiki na mimi naumia.
Ungeelimika wewe ukaacha mabwana za watu. Mwana Isaya mtoka pabaya wewe.
Kwa hiyo kumbe wewe inakuma unavyokuchukulia bwanako.
Hey, mtoto wa kiume wewe mgonjwa mtu mwenyewe.
Bwanako babu alikuja mwenyewe.
Unajui kama mgonjwa wewe? Eh?
Ha, nani mgonjwa?
Unajui kama mgonjwa wewe?
Mgonjwa nani?
Unasambazia virusi wanaume zetu, uone hata haya.
Mgonjwa. Babu ndo habari ya mjini, unataka nife peke yangu?
Na utalaanika na hiyo laana hiyo.
Sina shida kufa peke yangu kikoroboi wewe.
Ah, utalaanika shoga mkubwa wewe.
Lo, chezea wewe.
Nenda Zanzibar, Pemba huko. Eh?
Mwanamke mwenyewe kwanza, una macho yameganda kama roboti, hata kulembua unashindwa.
Umekalia wewe mtaani. Mi macho yako ioni, mi macho yako ioni.
Mwanamke raha, mwanamke kinyonga babu wewe.
Eh? Macho yako yaoni? Ah, muone kwanza.
Mwanamke unashindwa na kutingishika, bodi kama umetiwa chuma mwilini.
Kwenda zako huko. Na anatupa kwa taarifa yako.
Umekosa haya usiojua vibaya babu wewe.
Na anatupa kwa taarifa yako. Na mwaka huu utakoma mtaa huu.
Nenda huko. Nikuone utupe taka hapa, nakwambiaje? Pata chimbika hapa.
Nakwambia natupa na mtaa huu kama utachukua bwana mtu wewe utanitambua mwaka huu.
Tupa taka zako. Nakwambiaje, tupa taka zako.
Kama utachukua bwana mtu mwangalie kwanza.
Muone mwanamke una vigimbi kama kaseja.
Muone. Wewe mwenyewe mwangalie alipokuwa anatembea kushoto tupu, umejiona?
Kushoto babu niangalie.
Umejiona?
Mimi na mzigo babu wewe.
Nikuangalie nini? Mwangalie mzigo.
Sembuse huna jipya, huna jipya, huna jipya.
Kitu kimezaliwa hivyo hivyo.
Sasa siku nyingine nikuone umwage taka hapa, mziki na mimi unao.
Muangalie kwanza, uone hata haya. Kwa taarifa yako ninapokuambia sikuogopi wala nini, natoa taka hizi hapa na ndo nazitupa hizo hapo.
Ndio nakwambia. Yaani nikuone siku moja. Kwa ajili hujaelimika.
Hapo unachotaka. Na natupa taka.
Hujaelimika babu wewe.
Na wewe sio shahidi.
Hujaelimika. Nakwambiaje hujaelimika.
Wewe mwenyewe pia hujaelimika.
Unaongea nataka unatupa sura yako mwenyewe, moyo wako unakusuta babu wewe.
Na chupa ya kuhusu waliotupa watu hao nimetupa mimi.
Muone kwanza mshamba wewe usiojua kuchamba, mjarana mtesi.
Eh? Mshamba wewe usiojua kuchamba mwana Isaya.
Na yaani wewe kwa taarifa yako utaendelea kutumika kama sufuria, kama stiliwaya inavyoisha taratibu taratibu.
Kwa umeona eh? Na mume wangu nitatumika.
Ndio wewe hapo. Uolewi, uolewi kwa taarifa yako.
Yule pale bwanako wewe.
Na bwanako mbona kaja kwangu?
Eh, bwanako wewe. Kaja na utapata laana wewe mwaka huu, muone kwanza.
Mbona kaja kwangu? Utapata laana wewe.
Vinywele vimekunyonyoka na sushaungua tayari.
Babu wewe. Toka lini sabufa ukaipigia disco?
Ah, unakuja kwa kasi uambukize.
Babu itaungua kwa taarifa yako, bwanako mwenye midata.
Kwa taarifa yako wewe ni mshenzi.
Nachezea gadeni jinsi ninavyotaka mie. Mnanyumbulika jinsi ninavyotaka mie.
Hehe, gadeni liko wapi hapo?
Mpaka maji yanaitamba mchezo.
Huo uozo mtupu, gadeni liko wapi? Takataka uchafu wewe, una hata haya.
Utakataka uchafu, uchafu.
Wanaume wenzao wanafanya kazi, wewe kazi ya umalaya tu.
Muulize bwanako. Oh, baby, baby hajui kulembua, hajui mapenzi.
Muangalie kwanza, una hata aibu.
Mbona kwangu amedata?
Kwenda Zako huna jipya wewe, huna jipya.
Mbona kwangu amedata? Utaishia kunywa uji mwepesi mzito na kulamie babu upo.
Yaani huna jipya wewe.
Umesikia?
Huna jipya hata kidogo.
Huna jipya wewe, kazi kutumia mkorogo siku kucha.
Yaani sikuogopi kwa lolote wala nini, nakwambia kwa taarifa yako.
Mwenzako soft babu inalipa.
Huna cha soft wala ni huo ugonjwa.
Kwenda mwana kwenda mshamba wewe.
Yaani huo ni ukimwi umeungua tena maana ngozi imepauka.
Kwenda mwana kwenda, sio kupendwa wewe.
Kwenda mwenyewe kwenda wewe.
Upendo upendweje? Upendweje?
Napenda kwa taarifa yako.
He, babu elimika.
Mwanaume wangu akupenda wewe unatembea kisoto tupu.
Sasa hivi gari la taka linachukua taka tunatupia kwenye taka.
Eh?
Babu unakuja kutupa msingini.
Kwa taarifa yako natupa. Hizi takataka zote nimetupa mimi.
Na ndio maana mafuriko hapa yaani hata mafuriko yanakuja hata tuelewi.
Wangapi wanatupa hapa unawajua?
Elimika wewe kikorogosi mkubwa wewe.
Unawajua wewe? Natupa nakwambia natupa sasa hivi na sikuogopi nini wala mtu wenyewe kikaragosi nikuogope.
Ha. Yaani nakwambiaje, siku nyingine nikikufuma hapa, siku nyingine nikikufuma hapa.
Sikuogopi mshenzi wewe. Natupa ndio hivi nishatupa mwala kutaka.
Yaani nakwambia, yaani wewe unaita kashata lakini kashata hiyo utaita kashasha.
Unatembea miguu kishata tupu unisumbue wewe. Mimi unisumbui shoga yangu wewe.
Ndio nakwambia hivyo, ndio habari yako.
Unisumbui wewe. Yaani natupa masaa 20 unisumbui na natupa.
Ha.
Kupeleke Pemba.
Tupa tena siku nyingine.
Yaani shoga yako kupeleka Pemba hapa mziki mkali babu wewe.
Mziki mkali. Ah, niunguze.
Kwa taarifa yako ni mziki mnene.
Unguza.
Na nitakukomesha mwaka huu.
Lo, unanipigia kisabufa mimi unategemea nini?
Kwenda huko wewe takataka tu wewe.
Nitakuunguzia, nataka mziki wa disco.
Nenda zako.
Nenda huko.
Mume wangu huwezi ukampata hata kidogo.
Nyo, mbona kadata kwangu?
Kwenda zako. Kwenda huko wewe.
Nachezea gadeni kani kwa Ulaya mchezo nini? Mwanamke kiuno kimekukunyata kama umepigwa chuma mwilini.
Kwenda. Nenda Pemba.
Akicheza wala akitingishiki. Mabega amekupanda juu kama una ukimwi.
Huna jipya wewe.
Nenda huko. Watu hata aibu waone. Yaani mtu mzima na akili zake anakuja kumwaga taka hapa maskini ya Mungu. Lo.
Kwenda kaoge.
Nenda huko.
Unatembea tu unarudi nyuma wewe. Unapata wajinga wajinga hao, nywele zimekunyonyoka huna
Nakwambiaje? Sishoboki. Shule sura yenyewe imekushuka kajua la kiyama. Nihangaike na nini?
ndio maana kwangu nikutafutie kwangu.
Nihangaike na nini? Wewe ukubwa wewe. Nakwambiaje shota iona kwa bwanangu.